Bwana pop, bwana mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV and this is how we do it. Leo tupo katika raha za Uswahilini, maeneo fulani hivi ya kishua, lakini tumekutana na vitu vya Uswahilini. Unaijua miguu ya kuku mzee wangu? Unaujua utumbo wewe wa kuku? Lakini leo tumeweza kukutana na hichi hapa kitu exclusive kabisa. Mwanadada Dina kutokea EFM pale ni mtangazaji, ameweza kuandaa event fulani vya tofauti, lakini nikashangazwa kukutana na Gladness maeneo haya, na yeye ndo muuzaji wa miguu ya kuku, vichwa vya kuku, utumbo, miogo. So supplies I say kwa kweli. Mambo mzima?
Poa poa. Mzima kabisa.
Hongera kwanza kwa biashara yako mama.
Asante sana.
Hivi huenda kama Gladness tusingemjua muigizaji leo, tungeweza kumjua kwenye biashara hizi labda?
Sijui mimi ni mfanyabiashara wa mambo mengi sana. Kweli nashika vitu vingi sana. Yeah, hii ni biashara ambayo naifanyaga mimi, ni supplier, na supply vitu kama hivi. Lakini sikuwahi kuweka public, huwa na supply kwenye ma restaurant, vihoteli, migahawa mikubwa mikubwa na midogo. Ila sijawahi kusema kwamba ninafanya hivi. Maana msanii ukitangaza biashara zako zote unaweza ukapigwa jini ukahangaika na dunia. Kwa hiyo ni biashara ambayo nilikuwa nafanya lakini kwa siongei. Lakini dada Dina alivyoleta hii fursa ya Kitchen Party Gala, akawa ameniambia wewe ni Mswahili na wewe ni supplier ambaye unafanya vitu kama hivi. Kwa nini usije? Unajua Dina Marious ni mtu ambaye anadili sana na watu wa kike. Alafu akikuona una kitu hawezi akakuacha nyuma. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye nasema nina bahati, alinifuata akaniambia nafanya hichi na hichi na wewe uko kwenye engo hii, njoo na wewe ujifanye fanye kitu chako. Basi ndo nikaamua kuja. Hii inaitwa ni Pili Galina, ndo tunadili na vitu vyote kama hivi vibichi na vilivyopikwa.
Sasa maana ya Pili Galina ni nini? Inamaanisha mimi mshabiki wako nikisikia nikiwa nahitaji nini, nimtafute Pili, hii Pili Galina. Napata vitu gani na vitu gani?
Pili Galina inadili na vitu kama hivi vya Uswahili, sijui miguu, sijui kachori, sijui miogo, sijui utumbo kama unavyoona, firigisi, sijui udamvu wote wa Kiswahili wote ndo unapatikana kwangu.
Nikitumia vyakula hivi naweza nikapata madini gani labda mwilini mwangu, vitamini, protini?
Hivi vitu vinaleta madini. Yani kwanza ukila miguu ya kuku, yani spidi yako inakuwa ni spidi ya ngiri. Bro, nakwambiaje, hii Piligalina kwanza ukianza na miguu ya kuku, kila miguu ya kuku ya Piligalina unakuwa na spidi ya ngiri. Yaani unakimbia kuliko mwanga. Sijui umeelewa? Vichwa vya kuku utakuwa una akili ya kuchanganua mambo yako ya nje na ya ndani. Ya, mihogo kama tunavyojua mihogo inasaidia nini kwenye mwili? Ehe, unakuwa strong. Pilipili, viudamvu udamvu, vitu si, firigisi tunajua watu wanavyopenda firigisi. Actually firigisi ndo the best. Firigisi ni nzuri, zina pilipili kwa mbali. Utumbo wa kuku, kuna wale wanapenda utumbo wa kuku sababu ukisema Uswahili ndugu yangu, utumbo wa kuku lazima uwe. Kwa wanaojua tu, kwa Waswahili. Watoto ambao wazee kamze here the go go, hapa sio eneo lao. Yaani hawawezi, hatutowezana hapa.
Mimi nataka kuuliza hivi pisikali kweli inaweza ikala miguu ya kuku Gladness?
Piskali nini bro? Piskali? Piskali, nyewe mnasema piskali slay, slay queen. Piskali ni dem tu ambaye unajielewa, unaweza ukauza hata kinyesi ukapata hela, yani ukaingiza tu pesa yani. Na mimi kwenye swala la kuingiza pesa sijawahi kugeuza shingo babangu. Yeah.
Hivi urafiki ushawahi kutokea kwako, ishawahi kutokea urafiki kufa kwa sababu ya mkopo? Wewe ndio ulikuwa unamdai au unadaiwa?
Mimi sijawahi kukopa bro. Sikopagi. Yani mimi mwamba, yani mwamba ile ya mimi sikopi.
Ha?
Mimi sikopi. Bora nimpore mwanaume hela kuliko nikope. Kwa nini nikope? Sijawahi kukopa benki, sijawahi kukopa popote.
Si wanasemaga mwanamke madeni?
Mwanamke mimi sina madeni yao, mimi sina. Mimi madeni yao sina, sijawahi kukopa. Na sidhani kama urafiki unaweza ukaisha kwa sababu umemkopa rafiki yako kitu, wewe utakuwa urafiki wa kinafiki.
Wewe haijawahi kutokea hiyo?
Hapana, hapana.
Unadili nayo fresh kabisa.
Na deal nayo perpendicular. Kwa nini nikope na nina wanaume? Yaani nitoke hapa nikamkope rafiki yangu na wakati kuna mwanaume, kazi yake nini? Si tusaidiane? Yeah,
Hivi Gladness upo kwenye mahusiano?
mimi niko kwenye
Shemeji yetu nani? Shemeji yetu.
Ili mumuibe, muweke kwenye kwapa. Namjua mwenyewe, nimemficha. Na mahusiano, ya na mahusiano yako very strong yani.
Ha?
Yeah.
Kwa nini amekuwa private maybe?
Nimeamua kwa nini nianike mambo yangu?
Kama wenzako tunaona bwana, tuonesha bwana mabebe zao bwana.
Huo ni ulimbukeni. Kama ni kumuonyesha bwana online mumuone, basi na vitendo tunavyofanyaga faraga tuvionyeshe mvione. Lakini mimi siamini kwenye kuweka mahusiano yangu, siwezi nikayaweka. Labda yeye ashike simu yangu ajiposti, na hapo ndipo nitakapomuua nimuonyeshe kwa nini kuku akojoi.
Hivi ishawahi kutokea rafiki yako kukuzunguka kwenye mahusiano ambayo ushawahi kuwa nayo?
Hapana, kwanza mimi na date watu hatari ambao rafiki yangu mwenyewe hawezi kuniingilia.
Kama
Sasa ndugu yangu, naenda huko, tutaongea baadaye.
Gladness, na imani utakuwa unamjua kwa series zake ambazo zinaweza kuendelea akifanya na Dolivani. It's all about comedy na vitu kama hivyo, na unajua akiwepo kwenye runinga anavyokufanyiaga. Mimi naitwa Twitch na imani kwa haya ambayo nimekuletea na hiyo info. Till next time mwanangu, nitakuletea vitu vingine ambavyo vinaweza kuendelea hapa. Tupo kiuswahilini kidogo japokuwa tupo ushuani.